Kwa uchungu, maumivu na hisia kali anazozipitia na wakati ambao pengine kwa mwaka 2025 kwake yeye anaona umekuja vibaya, basi ni dada yetu Binti Zuhura Zuchu kama Zuchu ambaye kwa sasa hivi hayuko kwenye wakati mzuri, na tunazungumzia kwamba hayupo kwenye wakati wa furaha akiwa na lebo ya Wasafi. Ndio maana kitendo cha yeye kufanya maamuzi kutoa ile signed under WCB, yani imeonekana kuwa ni rahisi kabisa kwa Zuchu kufanya maamuzi ama kujifikiria kwamba je, anaweza akajitegemea ama hawezi kujitegemea. Na akiwalisia kwa level aliyofikia Zuchu, tukasikia ama tukaona dalili za kutaka kuondoka katika lebo ya Wasafi, basi hatutoshangaa kwa sababu tuliwaona wasanii kama kina Harmonize, wakina Rayvanny ambao pia na wao ilifikia wakati wao kama vijana waliamua kufanya maamuzi ya kwao binafsi, kuamini kwamba wana uwezo wa kujitegemea na wakafanya maisha yao. Kwa hiyo kwa Zuchu inaweza ikawa ni kweli imeweza kumuumiza kwa kile kitendo ambacho kimeweza kuonekana kufanywa na kipindi cha Wasafi kupitia pia kichocheo Juma Lokole, lakini isiwe sababu ya yeye kutaka kuondoka katika lebo ya Wasafi, kwa sababu na kile ambacho asito kuja kukisahau kwa upande wake yeye ni kwamba ameona pia mifano mingi ya wasanii walioondoka kwenye lebo hiyo, lakini yeye inabidi atambue ni mwanamke na ni mtoto wa kike ambaye kwenye swala zima la kustahimili kwenye game na mziki bila ya kuwa na promo na bila ya kuwa na nguvu na sapoti kubwa kutokea katika lebo kama Wasafi, maanake panakuwa na ukakasi na changamoto kubwa. Kwa sasa watu wengi wanamlaumu Nandy, lakini wanashindwa kuelewa na wanashindwa kutambua kwamba lebo kwa sasa kwa upande wa Zuchu imekuwa ikifanya pia advertisement, lakini pia ikifanya pia usambazaji bora kabisa na ambao unaleta nguvu na chachu kwa mashabiki. Hivyo sasa hivi kumwona Zuchu yuko juu ya Nandy sishangae, kutokana pia na distribution inayofanywa na lebo ya Wasafi, yani atakavyo distribute mziki wake Nandy na atakavyo distribute mziki kwa upande wa Zuchu kuanzia kwenye promo, lakini pia na distribution yenyewe kiuhalisia kwenye platform ni vitu viwili tofauti, yani mzani lazima uelemee upande mmoja. Hivyo kwa Zuchu kwa sasa anaonekana ni mkubwa na anaonekana pia ni mtu ambaye anaweza kujitegemea, ila atakapojichanganya na kujikoroga basi ni kwenye swala zima la kuvunja mkataba ama kuachana na lebo ya Wasafi. Hapo ndo utaona nguvu ya distribution ya Wasafi, hapo ndo utaona pia nguvu ya promo kutokea katika lebo ya Wasafi. Na tusisahau pia issue nyingine ya kuwa ile nyota ya kusema kwamba Diamond ana date na Zuchu, basi inatengeneza attention pia hata mashabiki kuweza kumfuatilia Zuchu katika swala zima la mziki wake. Kwa hiyo vyote vitakufa pindi tutakaposikia ameweza kuvunja mkataba na lebo ya Wasafi, manake hiyo inaweza kawa ni mbaya na kuharibu pia karia ya msanii Zuchu. Yote yanawezekana, lakini the best thing tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.